Kitakachokusaidia kusimama katika nyakati hizi. Kitakachokusaidia kusimama katika nyakati hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikukaribishe sana siku ya leo, siku ambayo tunaenda kujifunza somo zuri sana. Katika muda wote huu ambao Mwenyezi Mungu amekupatia uhai, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu, ili hivyo vitu hivyo vitakusaidia wewe kusimama katika nyakati hizi za mwisho tunazoishi. Tunaishi katika nyakati za mwisho, hiyo iko wazi kwa sababu katika Biblia imeonyesha kwamba katika nyakati za mwisho kutatokea matetemeko ya ardhi, kutatokea mafuriko, kutatokea tauni, magonjwa makubwa, kutatokea na vita, matetesi ya vita yatakuwa mengi. Hayo yote yametabiriwa katika Biblia, na ndiyo maana tunasema kwamba tunaishi katika kipindi cha mwisho. Lakini siku ya leo tunaenda kuangalia Biblia imezungumzia nini, Biblia inasema nini, ya kwamba kipi ambacho kitatufanya sisi tuweze kusimama katika nyakati hizi. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Katika kipindi hichi ambacho ni kipindi cha mwisho, kipindi ambacho inahitaji sana umakini, kipindi ambacho inahitaji sana uweze kumfahamu Mungu vizuri, kipindi ambacho inahitaji kweli uwe imara katika imani, kwa sababu yako mambo mengi ambayo yanaleta mkanganyiko, yako mambo mengi ambayo yanaweza kukutoa katika imani. Ni kipindi ambacho Petro anasema kwamba ni kipindi hiki ambacho inatakiwa uwe na akili na ukeshe katika sala. Kwa hiyo kitakachokusaidia wewe kusimama katika kipindi hiki tulichopo, katika kipindi cha mwisho tunapoelekea kwenda kufunga historia ya ulimwengu, ni kuwa na akili na kukesha katika sala. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba kuwa na akili na kukesha katika sala. Kwa haya ni mambo muhimu sana ambayo yatakuwezesha wewe. Yapo mambo mengi ambayo Biblia imeyataja ambayo ni ya muhimu sana, ambayo yatakuwezesha kuweza kusimama katika nyakati hizi, lakini leo tutaenda kuangalia mambo haya kwamba kuwa na akili na kukesha katika sala. Inamaanisha nini kuwa na akili na kukesha katika sala? Kuwa na akili, tafsiri nyingine za Biblia Kiingereza imesema be serious, lakini katika Biblia Habari Njema imesema iweni na utaratibu. Biblia Kiingereza imesema kuwa be serious, ikiwa na maana mtu anapokuambia kuwa serious ni anakwambia kuwa makini na kile unachokifanya. Lakini katika Biblia Habari Njema imesema kwamba iweni na utaratibu, kwamba inapaswa katika kipindi hiki, kwa sababu mwisho umekaribia, kwa sababu tuko katika kipindi cha mwisho, mwisho wa mambo yote umekaribia, inatakiwa tuwe serious, lakini pia inatakiwa tuwe na utaratibu, ikiwa maana tunatakiwa tufanye mambo yetu kwa utaratibu kulingana na maagizo na sheria ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Hicho ndicho ambacho kitakusaidia sana wewe kusimama katika kipindi hiki, kwa sababu tunaishi katika kipindi ambacho utaratibu ule ambao Mwenyezi Mungu ameuagiza unavunjwa. Watu wanaingiza taratibu zao za ibada, watu wanaingiza mawazo yao katika imani ya Mwenyezi Mungu. Hivyo kumekuwa na taratibu nyingi nyingi sana, lakini Biblia inatuambia kwamba katika Biblia Habari Njema kwamba iweni na utaratibu, kwamba tuwe na utaratibu ule ambao Mwenyezi Mungu ametufunulia sisi watu wake. Lakini katika tafsiri ya Kiingereza kwamba be serious, kwa maana tuwe makini na kile ambacho tunakifanya. Yani uwe makini na kile unachokifanya, kwamba kile unachokifanya je, kina mchango gani katika imani yako? Kile unachokifanya kina mchango gani katika maisha yako ya kiroho? Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba iweni na akili, kwamba huu ni wakati ambapo unatakiwa akili yako iamke. Ni wakati ambapo unatakiwa uwe na akili ya kuwa na utaratibu wa kuenenda kadiri ya vile Mungu alivyoagiza, lakini kuwa makini sana na kile unachokifanya, huku ukiwa na ufahamu ya kwamba kile unachokifanya kinakujenga wewe. Kile ambacho unakizoea kukifanya kina athari, aidha kina athari asi au kina athari chanya. Kwa kile unachokifanya kinatakiwa uweze kufanya tathmini ya kwamba hiki ninachokifanya kina mchango gani katika maisha yangu ya kiroho. Hiki ninachokifanya kina madhara gani au kina faida gani katika maisha yangu ya kiroho kwa ujumla. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba iweni na akili, ikiwa na maana hakikisha kwamba unafahamu kile ambacho unakifanya, mazoea ambayo unayazoea kuyafanya, yafahamu yao kwamba ili ninalolifanya litanifanya nisimame imara katika nyakati hizi za mwisho. Ili ninalolifanya, je, ni lile ambalo Mwenyezi Mungu anatamani mimi niweze kulifanya? Hili ninalolifanya, Je, lina athari gani katika maisha yangu ya kiroho? Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba katika nyakati hizi ambapo mwisho wa mambo yote unapokuwa umekaribia na tunapokaribia kufunga historia ya ulimwengu, inatubidi tuwe na akili, tuyachunguze maisha yetu, tuyatafakari maisha yetu, tutafakari mienendo yetu, kwa sababu hiyo itakuwa salama kwetu katika kipindi hiki, kwa sababu wapo watu wengi wanaodondoka katika imani, wapo watu wengi wanaoiacha imani, ni kwa sababu kuna akili fulani, kuna maisha fulani waliendekeza, kuna utaratibu ambao uko kinyume na neno la Mungu ambao waliuelekeza, huo ukawafanya waweze kutoka katika imani yao. Kwa hiyo we mtu wa Mungu, neno la Mungu leo limekufikia wewe ili uweze kufahamu ya kwamba nini kitakusaidia kusimama katika nyakati hizi, nyakati ambazo watu wengi wanaanguka, nyakati ambazo watu wengi wamechanganyikiwa, nyakati ambazo watu wengi wamekosa tumaini. Nini ambacho kitakufanya wewe usimame katika imani yako? Simame imara katika imani ambayo Yesu alikuangazia. Usimame imara katika ukweli ambao Yesu alikupa. Usimame imara katika nuru ya Injili ambayo jinsi ilivyofunuliwa kwako. Lakini jambo lingine ni kwamba Biblia inasema kwamba tukeshe katika sala. Tukeshe katika sala. Tukeshe katika sala nikiwa na maana kukesha katika maombi. Na anaposema kukesha katika sala, sio kwamba muda wote kwamba uwe umekesha, kwamba muda wote tu umekesha, wewe kila siku ni kukesha, ni kukesha. Hapana. Biblia inachomaanisha ni kwamba kuwa makini, be watchful in prayer, kwamba kuwa makini katika maombi, ikiwa na maana maombi, sala inatakiwa iwe kitu cha muhimu sana katika maisha yako. Maombi inatakiwa iwe part ya maisha yako. Maombi inatakiwa iwe sehemu ya maisha yako ili uweze kusimama imara, ili uweze kusimama katika nyakati hizi. Maombi ni silaha ambayo itakusaidia sana. Maombi ni kinga ya kukusaidia wewe kuweza kuhakikisha kwamba unasimama imara katika nyakati hizi. Kwa Biblia inatuambia kwamba tukeshe katika sala, kwamba tuwe watu wa sala, tuwe watu wa maombi, kwa sababu hapo ndipo ambapo salama yetu ilipo. Ikiwa na maana mtu ambaye si mtu wa maombi ana hatari sana ya kushindwa kusimama katika nyakati hizi. Mtu ambaye sio mtu wa sala ana hatari sana kuweza kusimama katika nyakati hizo. Hivyo Biblia inatuambia kwamba mwisho wa mambo yote tunapokuwa unakaribia, tunapofunga historia ya ulimwengu, anasema kwamba tuwe na akili na tukeshe katika sala. Lakini mstari wa 8 unasema zaidi ya yote iweni na bidii kubwa katika kupendana, kwa sababu upendano ustiri wingi wa dhambi. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 imeonyesha maovu ya siku za mwisho. Lakini ukiangalia katika maovu yote ambayo yametajwa pale, yote yanazungumzia ni kwa namna gani watu watapungukiwa na upendo wa kindugu. Na wanapopungukiwa na upendo wa kindugu, hayo mambo yote maovu yatainuka. Ikiwa na maana Biblia inaposema kwamba zaidi ya yote iweni na bidii kubwa katika kupendana, kwa sababu upendano ustiri wingi wa dhambi. Na ndipo tunapozungumzia maovu ya siku za mwisho, ni kwamba upendo wa wengi utapungua, na upendo wa wengi unapopungua, maovu mengi yanaibuka, husuda inaibuka, fitina inaibuka, usengenyaji unaibuka, dhambi nyingi ambazo tunazifanya zinatoka nje ya kanuni ya upendo. Ikiwa na maana upendo unapokuwa katika moyo wa mwanadamu, basi dhambi nyingine nyingi zinashindwa. Mtu anapokuwa na upendo kwa ndugu yake, dhambi ya kumtendea ndugu yake kitu kibaya haitokuwa na nguvu, kwa sababu upendo uko ndani yake. Na ndio maana utaona kwamba katika amri 10 za Mungu, amri 10 za Mungu zote zimejumuisha katika neno hili upendo. Na ndio maana tunaona kwamba amri ya kwanza mpaka ya 4 ni upendo kwa Mungu, lakini amri ya 5 mpaka ya 10 ni upendo kwa wanadamu wenzetu. Biblia inaposema kwamba zaidi ya yote iweni na bidii kubwa katika kupendana, kwa sababu upendano ustiri wingi wa dhambi, inaonyesha kwamba katika nyakati hizi ambapo Timotheo wa pili sura 3 imesema kwamba kutotokea nyakati za mwisho watu watakuwa kujipenda wenyewe, kwamba maovu mengi ambayo yatatokea katika kipindi hichi cha mwisho ni kwa sababu ya watu kukosa upendo. Kwa hiyo Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Waebrania, kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ikiwa na maana kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na upendo kwa watu wote, kwa sababu upendo unastiri wingi wa dhambi. Ikiwa na maana katika kipindi cha mwisho tunachoishi ni kipindi ambacho dhambi nyingi zinazotendwa ni kwa sababu ya kukosekana kwa upendo miongoni mwetu. Kwa upendo unapokosekana katika maisha yetu, ndipo ambapo dhambi mbalimbali zinaibuka, zinachukua hatamu, Zinashika hatamu kwelikweli, na tunaanza kuwakosea wanadamu wenzetu, kwa sababu dhambi nyingi tunazotenda tunawakosea wanadamu wenzetu, tunawaibia, tunawasema kwa uongo, tunafanya hiki na kile, ni kwa sababu kanuni ya upendo haipo katika maisha yetu. Ndio maana dhambi inakuwa sana katika maisha yetu. Hivyo Biblia inaonyesha kwamba mwisho wa mambo yote unapokaribia, jambo la kwanza ni kuwa na akili, kwamba uangalia kwamba chunguza maisha yako, tafuta kumfahamu sana Mungu, tafuta kuifahamu sheria ya Mungu, tafuta kufahamu mambo mema ambayo yanakupasa kama mtoto wa Mungu kuweza kuyatenda. Lakini kwamba tukeshe katika sala, kwamba kuwa mtu wa maombi, kwa sababu maombi ni silaha. Ndivyo Waefeso sura ya 6, kwamba silaha mojawapo ya kupinga nguvu za muovu ni maombi na neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tukeshe katika sala, ikiwa na maana maombi ni silaha yako ya kufanya kusimama kupinga hila za ibilisi, hila za muovu shetani. Lakini pia Biblia inasema kwamba zaidi ya yote tuwe na bidii kubwa katika upendo, kwa sababu upendano wa kindugu usidi wingi wa dhambi. Lakini katika kitabu hiki hiki cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema pia kwamba tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Kwamba tunapokuwa tunaishi katika kipindi hichi cha mwisho, tunapokuwa katika nyakati hizi za mwisho, Biblia inasema kwamba tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wetu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Kwamba wakati huu uliobaki wa kukaa hapa duniani si wakati wa kuendelea kuishi katika tamaa za wanadamu, lakini ni wakati wa kuendelea kuishi katika mapenzi ya Mungu. Huu wakati ambao tulionao, huu wakati ambao umebakia, wakati ambao tuna uhai, wakati tuko hai, katika wakati huu ambao tuko hai mimi na wewe tunapokuwa hai wakati huu, sio wakati wa kuendelea kuishi katika tamaa za wanadamu, lakini ni wakati wa kuishi katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunayapateje? Ni kuwa na akili ya kuyachunguza maandiko ya Mungu, ni kuwa na akili ya kusoma neno la Mungu, ni kuwa na akili ya kutafuta maarifa ya Mungu, ndipo tutakapoweza kuyafahamu mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hivyo itakuwa ni nguvu kwetu kuweza kuacha kuishi katika tamaa za wanadamu. Ikiwa na maana tunaishi katika tamaa za wanadamu ni kwa sababu hatujafahamu mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunapokuwa na akili tutaweza kutambua kwamba tunabidi tuishi, tutafute mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hayo ndiyo yatakayotufanya sisi tuweze kupokea uzima wa milele. Lakini tukiendelea kuishi katika tamaa za wanadamu, Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ikiwa na maana tunapoishi katika mapenzi ya Mungu ni kwamba tunatafuta, tunampokea, tunakubali kwamba Mungu tuko tayari kuwa chini ya uangalizi wako, tuko tayari kuwa chini ya mapenzi yako, kwa sababu Mungu wewe unazo ahadi nzuri kwetu. Umetuahidi kwamba karama yako Mungu ni uzima wa milele. Hivyo unavyoona kwamba Biblia inasema kwamba tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wetu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Ni kuwa na akili, kuwa na akili ya kutafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kuwa na akili ya kwamba isipite siku yoyote. Biblia inasema kwamba iweni na akili, ni kwamba isipite siku hata moja hujaingiza maarifa ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako, katika akili yako, katika ubongo wako, isipite siku hujaingiza maarifa ya neno la Mungu katika maisha yako, kwa sababu hiyo ndio salama yako. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba iweni na akili, ni kwamba akili mojawapo ni kwamba hakikisha kwamba kila siku unaingiza maarifa mapya ya neno la Mungu, unaingiza maarifa mapya ya kujuza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio salama yetu, mtumishi wa Mungu. Lakini Biblia inaendelea kusema katika hiyo sura ya 4 mstari wa 3 kwamba maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha wa kutenda mapenzi ya mataifa, kuishi katika uzinzi, tamaa, ulevi na karamu za kula na kunywa vileo kupindukia na ibada haramu ya sanamu. Kwamba wakati wa maisha yetu wa kuishi kwa kutenda mapenzi ya mataifa sasa umeisha. Ikiwa na maana nuru ya Injili imekufikia, na nuru ya Injili inapokufikia, inapokuelekeza kufanya hivi, sasa ni wakati wa kuendea na kutembea katika nuru ya Injili ambayo Mungu amefunua kwako. Ya kwamba Biblia inasema kwamba wakati huu sasa Kwamba wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, ikiwa na maana kipindi tulipokuwa tunaishi katika giza umetosha, imetosha, tusiendelee tena kuishi katika giza hilo ambalo tulikuwapo hapo kabla nuru ya Injili haijatufikia. Katika matendo ya mataifa au mapenzi ya mataifa ambayo anayataja kwamba kuishi katika uzinzi, tamaa, ulevi na kalamu za kula na kunywa vileo kupindukia na ibada haramu ya sanamu. Anasema wakati wetu uliobaki hapa, wakati wetu uliobaki sasa hivi ni wakati wa kuishi katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, si katika matendo ya mataifa, si katika mapenzi ya mataifa. Tamaa, uzinzi, ulevi, urafi, kunywa vileo kupindukia na ibada haramu ya sanamu. Mungu anatuambia tusiishi tena katika matendo hayo. Huu wakati uliobaki ni kutumia vizuri. Tumia mtumishi wa Mungu wakati huu vizuri. Hakikisha kwamba unakuwa na akili, hakikisha kwamba unakesha katika sala, hakikisha kwamba unawapenda wanadamu wenzako, wapende ndugu zako, wapende marafiki zako, wapende jamaa zako, wapende wale watu wote ambao wanakuzunguka. Hiyo ndio salama yetu ya kutuweza kusimama. Kwa hiyo neno la Mungu leo limetufunulia kwamba imebidi kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wakati wa kutenda matendo ya mataifa na mapenzi ya mataifa sasa ni wakati wa umeisha. Nao amua kusema stop katika matendo hayo. Mwambie Mungu akusaidie, kwa sababu Mungu yuko pale kusikia sauti yako, yuko pale kusikia hitaji lako, na hakuna muujiza mkubwa ambao na hakuna ombi ambalo Mungu analijibu sana ikiwa tutakapoona ubaya wa dhambi na kuhitaji msamaha na kuhitaji ubadilishaji wa tabia. Hilo ni ombi ambalo Mungu analifurahia sana na anapenda sana kusikia watoto wake kila siku tukiwa tukijionesha na kutambua hali yetu hivyo isiyofaa na kuhitaji daima msaada wake. Yesu anatamani akubadilishe. Yesu anatamani akupe nguvu ya kushinda hayo matendo ambayo wakati mwingine matendo kama vile uzinzi, tamaa, ulevi na matendo kama hayo yote ya giza ambayo yanakutenga mbali na Mungu. Yesu anatamani akupe ushindi. Yesu anatamani akupe ushindi, lakini anatamani kuona nia ndani yako, nia ya kuamua kubadilika, nia ya kuamua kwamba Yesu, wewe ndiye ambaye unaweza kunibadilisha. Tabia yote ambayo haikupendezi, wewe ndiye ambaye unaweza kunibadilisha. Yesu anatamani akushindia hivyo. Nami siku ya leo ninakualika kwamba wakati huu ambao umebaki, kama Biblia inasema, tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wetu uliobaki wa kukaa hapa duniani, huu wakati uliobaki wa kukaa hapa duniani si wa kuishi tena katika mapenzi ya wanadamu, si ya kuishi katika mapenzi ya mataifa, watu wa mataifa, no, ni wakati wa kuishi katika mapenzi ya Mungu. Na kitakachokusaidia kusimama imara katika nyakati hizi za mwisho, usisahau akili. Uwe na akili, kuwa serious, kuwa na utaratibu katika mambo yako yote unayoyafanya. Hakikisha kile unalolitenda liko sambamba sawa sawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini usiache kuomba. Omba kila siku, tafuta muda wako wa kusema na Mungu, tafuta muda wako kumweleza Mungu shida zako. Iko mahali fulani unapitia changamoto yoyote, mwite Bwana, yuko pale siku zote kuitikia, kukuonesha suluhisho ya mambo magumu ambayo wewe usiyoyajua. Yuko pale siku zote, yuko pale Yesu kutuombea kwa Baba, yuko pale siku zote Roho Mtakatifu kutusaidia kuomba. Yuko Mungu, yuko Yesu ambaye amefunua neema yake, neema inayoshinda dhambi, neema inayoshinda maisha yote yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Nikukaribishe sana kupokea neema ya Yesu Kristo. Nikukaribishe sana kupokea mwitikio na mwito wa Yesu Kristo anapotuita kusimama imara katika nyakati hizi za mwisho, kwa kuwa na akili, kukesha katika sala na kukuza na kumwomba Mungu siku zote. Roho Mtakatifu atusaidie kuweza kukuza tunda la upendo katika maisha yetu. Mungu akubariki unapokuwa ukifanya maamuzi hayo, maamuzi ambayo hutokuja kujuta, kwa sababu karama anayoitoa Mungu ni uzima wa milele. Mungu anatamani sana, kwa sababu moto hakuandaliwa kwa ajili ya wanadamu, ni Ibilisi pamoja na malaika zake. Kwa nini uende katika moto huu ambao kuhusu? Unao uchaguzi, kwa sababu bado unao muda. Leo nitaenda kuomba kwa ajili yako, Mungu kwamba akusaidie mahali fulani, nyakati hizi, wakati fulani unapitia changamoto, unashindwa kusimama, mwite Yesu. Yesu yupo kuweza kusikiliza changamoto yako yote, kwa sababu anatamani sana wewe uweze kuokolewa. Anatamani sana siku atakapokuja usimame katika mkono wake wa kuume.
Tunapoenda kuomba, kama utaweza kupata nafasi, sema hata maneno machache ya kwamba Mungu nishindie katika hili. Basi tuweze kuomba. Asante Yesu kwa sababu umesema nasi siku ya leo. Umetuonyesha namna gani ambavyo tunaweza kusimama hata katika nyakati ngumu za maisha. Hata katika kipindi hichi cha mwisho tunachoishi, umetuonyesha kwamba upo ushindi katika wewe. Umetukumbusha kwamba tuwe na akili katika kuyajua mapenzi yako, lakini pia kuomba kwa watu wa maombi, lakini kukuza upendano wa kindugu kati yetu, kwa sababu huo unastiri wingi wa dhambi. Baba mbinguni, ninaomba ya kwamba utujaze Roho wako Mtakatifu ambaye atakayetuwezesha kuweza kuyakumbuka haya yote, lakini atakayeandika haya yote katika mioyo yetu, ili kila siku tunapoendelea kuishi kwa wakati ambao umetupatia, wakati kwa muda huu ambao umetubariki kuwa nao, basi tukaishi sawasawa na neno lako, ili Mungu katika nyakati ngumu, katika wakati mgumu, katika wakati ambao dunia inakuwa ikikosa mwelekeo, basi tukaone ushindi na mwelekeo kupitia wewe. Bariki msikilizaji, bariki ikiwa kuna mahali ambapo alikuwa anaonekana kushindwa, kuna baadhi ya mambo ambayo, kuna tabia ambayo ilikuwa inaonekana kumshinda, na kuomba Baba wa mbinguni ukaweze kumshindia. Msaidie kwa sababu ni mwana wako. Namweka mikononi mwako, nami najiweka mikononi mwako, tukiomba kwamba neema yako ikatufunike, neema yako ikatuletea ushindi. Ibilisi anapokuwa akipanga majeshi yake, Baba asiweze kutunasa, bali wewe ukaweze kutuwekea wigo, ukatuwekea ulinzi, ili tuweze kufika salama katika nchi ya ahadi na kuweza kusimama katika mkono wako wa kuume siku utakapokuja tena mara ya pili. Asante kwa sababu tumeomba na kuamini katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.